Niliona tuungane kwa pamoja katika utamaduni wetu tuliozoea wa kushirikiana. Wenzetu ambao wako kwenye mfungo tushirikiane nao ili tuweze kufuturu kwa pamoja. Hii ndio siri ya amani ya Tanzania. Ukienda nchi zingine, amani hii na umoja huu haupo. Kuna watu leo wamefunga katika nchi zao, wana wasiwasi wa kulipukiwa mabomu, wana wasiwasi wa amani, wana wasiwasi ya upinzani wa kidini, lakini Tanzania inabaki kuwa kisiwa cha amani kwa umoja tulionao. Na hilo ndio kubwa tuondoke nalo. Tunao uwezo wa kushirikiana kwa pamoja. Na serikali nayo tuliona kwamba hata migogoro ya dini inapotokea au kuna mambo makubwa makubwa, basi kuwepo na kamati ya amani. Na nitumie nafasi hii leo, hafla hii, mimi nikiwa mkuu wa mkoa, kumtambulisha mwenyekiti mpya wa kamati ya amani, kaimu shehe wetu wa mkoa, na utaratibu upo umepangwa. Yeye ni Muislamu, katibu wake atatoka dhehebu lingine. Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Kwa hiyo mwenyekiti wa kamati ya amani ni kaimu shehe wa mkoa wa Dar es Salaam. Tulifanya kazi vizuri tulikopita, amepokea kijiti. Ni waombe wote waliokuwa wanasaidia kamati ya amani waendelee kumsaidia mwenyekiti mpya. Hivi karibuni tutakaa kuona mambo mbalimbali ya kuyasimamia katika kamati ya amani. Hata leo nilikuwa na mkutano unaohusu kelele katika makazi ya watu, zimeanza kukithiri, ni kero, lakini nishakaa na viongozi wa dini, lakini pia pamoja na sheria zilizopo, wakati mwingine hata kamati ya amani kukaa nao hao wanaokiuka inakuwa jambo zuri zaidi na la busara zaidi. Kwa hiyo nimetumia futari hii pia kumkabidhi kwenu mwenyekiti wetu, tuendelee kumpa ushirikiano. Na Dar es Salaam tumefanikiwa mambo mengi sana kwa sababu ya ushirikiano wa kamati ya amani. Tuendelee kushikamana, kupendana na kuwa na umoja, ndio msingi wa amani kwa hapa Tanzania.